Karibu katika mwendelezo wa tamthilia ya Shilingi, tamthilia iliyoandikwa na GeorgeIronMosenya, na katika sauti ni mimi SimonBoniphaceLihapihapi. Simulizi hii inaletwa kwenu na Kilinge cha Simulizi Club. Tunapatikana kwa nambari za simu 0743217523 na 0655727325. Tupate katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na hii ni sehemu ya pili. Kiongozi wa kiroho alikuwa wa kwanza kufika nyumbani kwa Kindo. Alipishana kidogo sana na mchomozo wa jua. Alidamka saa ngapi, akajiandaa kwa muda gani, haya aliyamiliki yeye mwenyewe. Hakuwa peke yake, aliongozana na waimba kwaya wote waliokuwa wanalivumisha kanisa lake dogo na la pekee kijijini hapo. Kwa pamoja walivaa zile sare zao ambazo huwa wanazitinga pindi wanapofanya ziara ya kwenda kutoa huduma wilayani ambapo wamezoea kupaita mjini. Amani ya Bwana itawale eneo hili, alisalimia kwa bashasha huku akimwaga maji ambayo yanaaminika kuwa yana baraka ndani yake, na ulihitajika kufanya malipo uweze kuyapata, ama la uwe mtoaji mzuri wa sadaka. Maji yanaweza kuwafukuza wachawi, yanafukuza dhiki na magonjwa, pia yanavuta utajiri pamoja na kukuheshimisha katika jamii. Walioyatumia walihifadhi masalia ya heshima kwa kiongozi yule wa kiroho, lakini mioyoni mwao walikiri kuwa hayakuwa na maajabu hayo yanayotajwa. Hakuna aliyefanikiwa kuvuta utajiri. Zaidi waliendelea kuandamwa na mikosi kila uchwao. Kiongozi yule, kwa kutambua kuwa nyoyo za wateja wake zimekunjamana, alihubiri kwa maksudi juu ya imani dhaifu. Akaongezea kuwa pasi na kuwa na imani, basi hakuna lolote linaloweza kuwa na neema kwako. Hata uwe na imani vipi, lakini ikiishia katika maneno ni bure. Unatakiwa kuwa na imani, unatakiwa kuwa na vitendo, alijazia katika mahubiri yake. Wanunuzi kila mmoja kwa wakati wake akajipima imani yake. Haba, leo hii inakuwa siku ya maajabu. Maji yale yanamwagwa hovyo hovyo nyumbani kwa Kindo ambaye hajalipa hata senti moja kwa ajili ya huduma ile, na abadani sio mtoaji mzuri wa sadaka. Yanamwagwa katika milango mibovu ya jiko na chumba. Maji yale yanamwagwa hadi katika vyombo vya kupikia. Kiongozi wa kiroho anawahimiza waimba kwaya kupaza sauti zao juu zaidi ya kawaida, na wao wanatii. Jamani, mama yetu mpendwa, kwani yuko wapi? Kiongozi wa kwaya aliyejitahidi kuvaa katika hali ya unadhifu zaidi aliuliza. Wakati huo mkungu wa ndizi ukitangulizwa katika eneo lililokuwa linatumika kwa ajili ya kupikia chakula. Mama yetu mpendwa sio mama yake Kindo, sio bibi Sukununu, ni mama yetu mpendwa. Mambo yamebadilika. La mama yetu mpendwa halimshughulishi yeyote, bali ule mkungu wa ndizi ulioambatana na mafuta ya kupikia chakula. Majirani macho kodo wanausindikiza ule mkungu wa ndizi. Ilikuwa nadra sana kuona vitu kama hivi katika kijiji cha Ulongoni, tena katika nyumba ya kijana maskini Kindo. Hata Kindo mwenyewe alistaajabu. Licha ya kuwa na ile shilingi, mate yakajitengeneza katika kinywa chake. Anazitamani zile ndizi ambazo zisingekubali kuiva pasi na kutiwa mafuta yale. Siku ile ulinielekeza juu ya ugonjwa wa mama yako mzazi. Sikuweza kukujibu pale pale. Sisi watu wa imani tunapaswa kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Na kama ilivyoandikwa kuwa Mungu wetu hakawii wala hawai kutoa majibu, yeye hufanya yake kwa wakati sahihi. Jana usiku mama yako amenijia katika ndoto. Unaweza kujiuliza, mtumishi amejuaje kama mama hayupo kijiji cha tatu badala yake yupo hapa? Nimeonyeshwa.
Nimeonyeshwa mama ni kiasi gani anahitaji huduma ya kiroho, lakini huduma ya kiroho pekee haitoshi. Mama anahitaji kupata chakula kizuri. Wanakwaya watamwandalia chakula kizuri siku hii ya leo, kisha watafanyiana zamu kuendelea kumhudumia. Tuliandikiwa katika vitabu vitakatifu kuwa jisaidie nawe utasaidiwa. Mama anatakiwa apate shibe, kisha maombi yatamwafu. Kiongozi wa kiroho akazungumza kwa ubora ule ule, kuzungumza bila kupumzika, huku akirusha mikono yake huku na kule, kitabu chake chakavu cha kiroho kikitambaa katika mikono yake. Baada ya kuweka kituo, anachukua kitambaa chake na kujifuta matone ya jasho yaliyounda vinundu vichache katika paji la uso wake. Amen! Wanakwaya wawili wakalipuka kwa shangwe na ghafla, mwingine anapiga vigelegele. Wanashangilia namna yake ya kufuta jasho, ama wanashangilia jinsi kile kitambaa kinavyoonyesha ushirikiano kila kinavyohitajika. Hayo ni yao, yaache kama yalivyo. Kindo ametulia tuli, anamfikiria mtumishi yule ambaye aliamini kuwa hawapo daraja moja, na siku zote Kindo aliwahesabu watu wa sampuli hii kama mabepari. Kindo alikuwa akiishi kwa jasho kweli kweli, lakini mtumishi yule aliishi kwa sadaka ya wanakijiji maskini. Jasho pekee lililomtoka ndo hilo hapo alilolifuta kwa kitambaa na kushangiliwa. Mdhalimu mkubwa. Kindo alimtazama kwa jicho hilo. Lakini pia uwezo wa mtumishi yule kujua kusoma na kuandika lilikuwa jambo jingine lililomhadaisha Kindo. Akatamani walau angekuwa na uwezo wa kawaida tu wa kusoma. Walau basi angekikamata kile kitabu cha kiimani na kukisoma kwa utulivu, atazame ikiwa maneno anayoongea mtumishi ni kweli yameandikwa ama anajitungia. Yawezekana anatudanganya tu, alijisemea, na akili yake ikaruka maili nyingi kutoka pale. Akafikiria juu ya shilingi yake. Nikishaiuza nitahakikisha Moracha anaenda shule, anajua kusoma na kuandika. Katika uzee wangu nitamuomba anisomee kile kitabu cha mtumishi, aniambie kimeandikwa vitu gani. Wazo likampitia Kindo, akatabasamu na kisha akasema amen, kana kwamba alikuwa pamoja na yule bwana. Majirani hawaendi tena katika mihangaiko yao. Kila mmoja anafuatilia hatua kwa hatua juu ya nyendo za waliyemuona kama tajiri mtarajiwa Kindo. Kwa nyakati hizo akitazamika kama mwanadamu mwenye bahati kupita wote katika kijiji cha Ulongoni. Ulongoni waliwaza kuwa yule ni mwokozi wao. Hawakujua kuwa hata huko mjini Kindo alichukuliwa kama mwokozi. Acha tumwangalie mara ya mwisho mwisho. Huyu hakai na sisi hapa kijijini, anaenda huko kujenga magorofa mjini. Marafiki zake ni wakuu wa wilaya, watendaji wa kata na matajiri wenzake. Wanaketi pamoja, wanaizunguka meza, wanakula ubwabwa kwa kutumia vijiko. Chini wanawaalika paka watakaodaka masalia ubwabwa na kujifanyia riziki. Mama mjane alijisemea huku akitandika kanga yake chini na kuketi rasmi kwa ajili ya kumwangalia Kindo. Hivyo tu, safari ya kwenda shamba haipo na hata kisimani hakuendeki. Uende kisimani ili baadaye Kindo aanze kugawa fedha angali haupo. Ataenda kuongeza mke wa mjini, ataoa wake watano wamzalie watoto wawili kila mmoja. Atakuwa na watoto 10 wenye afya na anawahudumia vizuri. Jamani, natamani angekuwa amemuoa binti yangu, asingeondoka kijijini bila kunijengea nyumba nzuri isiyovuja maji, nyumba ambayo kila mwanakijiji angetamani kuishi humo. Nami nisingekuwa na choyo, ningewakaribisha, haki ya Mungu na hapa. Akaapa kwa hisia kali. Mama mwingine anakipitisha kidole chake cha shahada katikati ya shingo yake. Binti yake aliyekuwa pembeni akabaki kujifinyafinya. Anatamani maono ya mama yake yawe kweli. Anajutia kimya kimya kujiweka mbali na Kindo, angali akiwa kapuku mbele na nyuma. Yaani hata salamu tu hakuwahi kumpatia. Labda angenitazama hata kwa uchache katika mgao wa mapesa mengi atakayoyamiliki.
Akajisemea huku moyo ukileta aina fulani ya maumivu yaliyotekenya kisanduku kinachohifadhi machozi. Akainama na kuanza kulia, anamlilia Kindo. Wenye pesa wataiona mbingu kwa urahisi sana. Kijana mmoja katika kikundi kingine akazungumza. Watu walivyompa umakini akaendelea. Mchungaji huyu huyu alitueleza kuwa tajiri ni ngumu sana kuona ufalme wa mbingu, lakini huyu huyu amekuwa wa kwanza kumtembelea tajiri Kindo. Ni kipi alichotufundisha? Kipi? Akaishia katika swali, akatokewa kumjibu. Wewe ungekuwa mchungaji, ungejikausha usimtembelee tajiri? Tazama, kwa ziara hii moja tu anaweza kuwekewa paa katika eneo lake la ibada, labda hata akanunuliwa baskeli mpya, akaachana na karaha za kuziba pancha kila baada ya ibada. Utajuaje sadaka ndogo atakayoamua kutoa Kindo ikawa ni pesa ya kutosha kununua suti nyingine, aache kuziba viraka katika kivazi chake? Kijana mwingine akauliza, huku akiacha mswaki wake wa mti uwe kama kiongozi cha maongezi yake. Wakatikisa vichwa kukubaliana kuwa hata kama ni wao wangekuwa katika viatu vya mtumishi yule yule, wangefanya safari kwenda kwa Kindo. Mtumishi akahesabiwa haki. Baada ya kufika hapa, naambiwa na mwanakwaya wangu juu ya habari ya sarafu ya ajabu. Ni kweli umeokota ama ni maneno yamezagaa ghafla? Mtumishi akahoji kama asiyejua lolote, anaigiza kama asiyekuwa na habari yoyote juu ya shilingi ya Kindo. Kindo akaitoa kibindoni sarafu ile. Ilitaka kufanana na zile sarafu nyingine, lakini kasoro ni moja tu. Hii ilikuwa nzito na kichwa cha aliyekuwa rais wa wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilikuwa kimetazama kuume. Mtumishi akaunyoosha mkono wake, akaipokea sarafu ile. Anajikaza kuficha hisia zake za kutetemeka, lakini hawezi. Ama hakika hii ni sarafu ya ajabu. Kauli ikamtoka. Anameza funda la mate, anatafuna hewa tupu. Anachukua kitambaa chake, safari hii afuti jasho, anaishia kukishika tu, baadaye anakirejesha mfukoni. Wanakwaya nao kimya, hawashangilii zoezi la kutoa na kurudisha kitambaa, wanaikodorea macho ile sarafu. Shetani hujitokeza wakati huu. Huu ni wakati ambao Mungu humfungua minyororo shetani na kumwelekeza wapi pa kwenda. Sasa ameelekezwa kukushambulia. Hakuna wakati unahitajika kuwa karibu na wanaomjua Mungu kama sasa. Unahitaji kukomazwa kiroho ili shetani akijaribu kukupiga akute ngome yako ipo imara sana. Amen. Kiongozi yule wa kiroho alizidi kuzungumza, jasho linamtoka na kila mara koo linamkauka na meza mate. Kindo hakuwa na elimu ya darasani, lakini si mtu wa kupoteza kumbukumbu. Neno la mtumishi likamkumbusha Kindo kuwa mtumishi huyu huyu aliwahi kuelezea kuwa hakuna urafiki wowote kati ya Mungu na shetani. Ila sasa anaelezea kuwa Mungu humfungulia shetani minyororo na kisha humwagiza akamjaribu Kindo. Unafiki wa hali ya juu. Kindo akajisemea katika kichwa chake. Tumeelewa baba, na tunakutegemea sana. Nyangeta mkewe Kindo anamjibu kwa utulivu wa hali ya juu sana, huku akionyesha dhahiri kumnyenyekea. Mtumishi anatamani Kindo amwachie sarafu ile, lakini Kindo tayari amerejesha kibindoni. Anatamani Kindo awe mnyenyekevu kama mkewe, lakini bahati mbaya iliyoje, Kindo ni kama yupo, Kindo ni kama hayupo, haeleweki. Kindo mwanangu, anamuita kwa upendo. Naam. Hata iwe usiku wa manane, ukihitaji msaada wangu usisite kunifikia nyumbani kwangu. Mke wangu na watoto wote wanafahamu juu ya maono ndiyo yapata. Watakupokea na wataniamsha. Usikubali wasiomcha Mungu wakakufundisha njia gani za kupita. Watakupitisha katika miiba yenye sumu, na wakati huo hautaweza tena kutembea kuifuata njia salama, na milango ya uzimani itakuwa imefungwa. Mtumishi akasisitiza. Kindo akatikisa kichwa kuwa ameelewa. Mtumishi akaondoka akifuatana na wanakwaya wake. Nyuma wakiacha harufu nzuri ya ndizi zilizopikwa na kuungwa kwa mafuta ya kutosha pamoja na vitunguu. Alichosema mtumishi ni sahihi Kindo.
Watakujia watu wengi. Unapaswa kuchagua nani wa kumsikiliza, nani wa kumpuuza na nani wa kumkwepa kabisa. Nyangeta aliendeleza mazungumzo sasa akiwa yeye na mumewe. Na ninaamini vipi kuwa huyu aliyekuja sasa ni sahihi kumsikiliza ama anafaa kupuuzwa? Kindo akahoji. Kindo, mume wangu, mtu wa Mungu amezungumza nawe huku ameshika kitabu cha uzima na bado haumwamini. Unataka kumwamini nani? Nyangeta akazungumza katika namna ya kulalamika. Wewe umewahi kukisoma hicho kitabu? Kindo akamuhoji kwa utulivu. Mimi sijui kusoma, Nyangeta akajibu. Na bado unakiita kitabu cha uzima? Kindo akauliza katika namna ya kumsuta mkewe. Unataka kumaanisha kuwa haukiamini? Kindo mume wangu, tayari shetani amefunguliwa minyororo, ameikamata akili yako na sasa ukiamini kitabu ambacho tumekiamini tangu tukiwa watoto wadogo. Nyangeta akalalamika. Nakiamini mke wangu, lakini nimeoji tu. Na hata nilipokuwa na mtumishi niliwaza juu ya mwanetu. Baada ya kuiuza sarafu hii, aje aende shule, ajifunze kusoma, siku moja atusimulie uhondo wa hicho kitabu cha uzima. Kindo akamfariji mkewe. Nyangeta akatabasamu, kisha akaenda jikoni, akarejea na sahani iliyosheheni ndizi zilizopikwa na kuungwa kwa mafuta pamoja na kitunguu. Uhondo. Mara ya mwisho kula pishi la namna hii walikula kwa harufu tu, siku ambayo mtoto wa daktari wa kijiji alipokuwa anaagwa na kwenda shuleni. Leo wanakula na kusaza. Hata mama mgonjwa alichangamka kweli kweli. Ama kweli, hata shibe lilikuwa ni tatizo la awali kabla ya gonjwa lolote ambalo lilikuwa linamkabili. Kasoro siku hii pekee, lakini katika siku za kisogoni, popote watakapopita wanakwaya wakiwa wanaimba, basi watoto wadogo na baadhi ya wanakijiji wataunga tena na kuwafuata nyuma huku akiimba pamoja nao. Waliaminishwa kuwa kwa kufanya hivi ni sawa sawia na kujiandalia malalo mema katika uzima wa milele, uzima ambao walisimuliwa na kiongozi yule wa kiroho waliyezoea kumuita Baba. Ni ajabu katika siku hii wanakwaya ndio waliotamani wasiondoke eneo lile lililotajwa kuwa makazi ya Kindo mwenye shilingi ya ajabu. Waliondoka huku wanaimba na hakuna mtoto walau mmoja aliyechagua kuungana nao, ama kila rika lilitamani shilingi ya Kindo. Sauti zikaanza kufifia kadri walivyozidi kuiacha kaya ile. Kufifia kule kwa sauti ilikuwa inatafsirika kwa mtumishi yule wa Mungu kuwa ni sawa sawia na kujiweka mbali zaidi na kuipata ile shilingi ya Kindo. Alitambua fika kuwa kadri anavyozidi kuchelewa ndivyo ambavyo wajanja wengine watapata upenyo wa kumlaghai Kindo na kuitwaa sarafu ile. Naam, alikuwa sahihi. Wakati yeye na wanakwaya wake wote wanatoweka, kuna ugeni mzito mzito kweli kweli ulikuwa unakaribia kutua katika kijiji cha Ulongoni. Naam, mambo yanazidi kuwa mambo katika kijiji cha Ulongoni. Je, ni ipi hatima ya shilingi ya Kindo? Majibu ni hapa hapa katika kilinge cha burudani ya fasihi Simulizi Club. Tupate katika mitandao yote ya kijamii, yani Instagram, Facebook na YouTube kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na pia tupate moja kwa moja kwa simu namba 0655 7273 25 na 0743 217 523. Asante kwa kuwa pamoja nasi na tukutane tena katika sehemu ijayo. Mimi ni Simon Boniface Lihapihapi. Asante.